It's only that, sikiza, it's only that unakuanga na kiburi kubwa, utakangi kuniambia.
Iza bro. Hebu tulia, tulia babe, kwanza deal na yeye kidogo tuone.
But mpaka ile siku utanirudia ndio utakuja kujua, ndio utakuja kurudia kuwa sawa.
Ah, no, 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 uso.
Mi nilikupenda sana but ukadecide kunicheat nako kama malaya kako.
Wewe bwana. Alafu unasoma bado unaenda kusoma hizo vitu zingine, huyu jamaa anakaa namna gani?
Bro, si chill bana, chill bana.
Iza tulia. Na uko na mabangi kwa mfuko, si ndio? Niachilie babe. Relax. Hebu nishike huyu jamaa nichukue simu yangu. Niachilie tu nichukue simu.
Bro, ni nini?
Uko serious.
Iza, mnanishika aje kwanza?
Kwanza niambia mali ukweli.
Mnani huyu jamaa tu.
Usikize.
Nipe simu yangu.
Ni nini baba? Ni nini kwa?
Nipe.
Nini baba?
Jamaa nipe simu.
Ni nini?
Huyu jamaa nipe simu yangu. Hebu tulia. Nipe simu.
Sasa
Wewe niachilie. Nitakupiga chini tu saa hiyo. Nione nini?
Wacha nione.
Niachilie.
Eh?
Simu niachilie.
Babe, tulia.
Usinifuate wewe.
Hautawahi simamisha hata, wacha nikuambie. Kuna kitu kama hiyo ita happen kwa life yako. Hautawahi furahia.
So una maana kwamba unasemaje Makusuwe?
Nimekwambia hata watoto hautawahi zaa wengine. Hawa ndio watoto wako.
Usijaribu kuniambia na wewe ndio ufahamu mimi naumia saa hii. Mjue maisha napitia saa hii wewe.
Brian, utaumia, utazunguka dunia, wacha nikwambie. Dunia utaizunguka.
So wewe ndio umeniharibu ama unajua maisha nini wewe?
Mi sijakuharibu lakini
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukrani tukianza pia na tukimalizia. Mambo imekuwa mengi, masando machache, na kupumzika ni kwa kaburi, hiyo ni ya Bela. Mbinguni pengine kuna kazi ingine yenye utapewa na Mungu ufanye ama na malaika. Sisi tumesema asanteni sana for your support as True K TV team. Na kuna story tulikuwa tumeanza juzi pale tukiwa na Jay. Kuna jamaa alikuwa anajiita Brayo na demu mwingine anaitwa nani? Caro. So tulikuwa tumewafanyia ile kitu na from there kuna madamu alijitokeza, alikuwa amepiga simu jana na leo asubuhi akasema anataka kutuona, but Jay was not around. Akaniambia Kito, fika pale usikie anakuambia, na sisi tukasema kila kitu tutashare mbele ya kamera. Na the inaendelea kuongea hivi, tuko na client mwenyewe hapa, tutamsalimia tu akutuambia anaitwa nani na amekuja kutuelezea nini. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaweza tuambia kwanza wewe ni nani, alafu tuambie ni magani umetuletea.
Mimi kwa majina naitwa Cecilia na Brian. Brian ni bwana yangu na tumekaa na yeye kwa muda. Sasa kuna hii video niliona ikitrend, nikasikia unapigiwa simu mara bwana yako anaonekana. Sasa ndio maana nikawafikia nijue nini inaendelea na hii video, juu naona wakichapana na mwanamke. Hiyo ndio imenileta.
Kama ningependa kuuliza, Brayo ni bwana yako na hii mambo yote ili happen, mnaishi na yeye ama hamuishi na yeye?
Brayo kwa saa hii hatuishi na yeye. Nikurudisha hapo nyuma, tulikuwa tumeoana na Brayo kama miaka 5 hivyo. Brayo tulikuwa tumeoana kama 5 years hivyo. Yenye tu unaweza olewa, mkae, mjenge boma. Tukakaa tu vizuri, maisha ilikuwa mzuri. Juu alikuwa mtu mzuri sana. Na sijaiona change yake ama kusema mzee ako na shida. Tukapata mtoto wa kwanza Lion na mtoto wa pili. Sasa kuna hapa mahali ilifika, Brayo akaanza kubadilika. Akaanza kuchange. Kama ile majukumu ya nyumba hakuna. Brayo akaanza matusi, tuheshima tudogo dogo hivyo. Sasa nikashindwa, mbona mwanaume amechange hivi? Lazima kuna kitu imefanya abadilike. Yeah.
Saa wewe venye ulifuatilia ukachunguza, ni nini ilifanya abadilike?
Kusema kubadilika kwake, Brayo ni kama kuna msichana ako na yeye. Hiyo ndio kitu nilifikiria.
Ulifikiria kuna msichana ako na yeye. Na until saa hizi umepatikana ako na msichana.
Hiyo time sikuwa na mshuku sana. Juu unajua ni mzee, bado unasema wazee wanaongeanga hivyo.
Sasa hii ndio nimeona hiyo video nikajua ilikuwa ukweli.
So you are trying to mean that Brian mliachana ama bado mko na yeye ama what happened?
Hiyo huwezi sema ni kuachana, ni kama tu Brayo alitoka akaenda, na venye tu alienda, alitoka kwa nyumba, si ati tulikuwa nyumba yenye hatulipi, nyumba ilikuwa inalipwa, majukumu ya nyumba.
Akaenda. Lakini we bado unamhitaji.
Ryan alikuwa shule. Huyu Brayo ukijaribu kupiga simu achukui simu zako, ukituma message hakuna. Sasa hadi nyumba nimeshafungiwa, nyumba ilifungwa,
Umefungiwa nyumba na saizi unakaa wapi?
mi nilirudi kwa wazazi.
Ulirudi kwa wazazi.
Yeah.
Oh, after umefungiwa nyumba ukaenda kwa wazazi.
E, maisha ilikuwa ngumu juu
Mhm. Hiyo sasa nyumba imefungiwa saizi muda upi?
singeng'ang'ana na watoto wawili na sina kazi, alafu huyu mtoto alikuwa mdogo, huwezi fanya kazi na mtoto alikuwa mdogo.
Na Brian mwenyewe mmekuwa mkiongea kwa simu before kuja hapa, mmekuwa mkiongea kwa simu?
Brayo simu zangu achukuangi. Unaweza piga achukue, upige akose kuchukua. Message unatuma anaweza reply ama akose.
Ama akose.
Yeah.
Brian kubadilika kwanza kuchange ama kutoka kwa nyumba, tuseme kutoka kwa nyumba imeteki muda upi mpaka saa hizi?
Kutoka atoke kwa nyumba. Ametoka kwa nyumba kama miezi 6.
Miezi 6.
Yeah. Nikang'ang'ana mi peke yangu, nikaona maisha ni ngumu, nikarudi tu kwa wazazi.
Karudi kwa wazazi.
Yeah.
So reason imefanya we ukuja hapa haswa ni nini?
Ile reason nimefanya nikuje hapa, hiyo video nimeona, nimesikia uchungu sana sana. Nikiimagine Brayo niko na watoto wake wawili, niko nyumbani na mzazi wangu na nang'ang'ana kulea tu watoto. Nimesikia uchungu sana sana. Nataka Brayo atafutwe.
Atafutwe.
Yeah.
Unataka kuonana na Brian?
Hata naweza penda tu kuongea tu na yeye na simu juu kuna ako kakitu niliona wakisema sijui wanapigana sana na kuna kitu nilimwambia hata akienda Brayo nikamwambia Brayo, hakuna siku utasucceed kwa maisha yako. Kama umeniachia watoto wawili, mimi nilee watoto na wewe uende ukaandamane huko na malaya zako. Mimi nikamwambia Brayo, hakuna wakati utakuwa na amani kwa life yako. Yeah.
We, alikuonyesha alitoka kimadharau.
Alitoka tu hivyo akaweka nguo kwa bag akaenda.
So wazazi wanasema nini? Wazazi wako
Pia wazazi wanasema akuja chukua watoto wake.
wanataka achukue watoto wake.
Yeah, majukumu yake aendeleze.
Oh, aendeleze.
Yeah.
Huenda kama ulikuwa umeenda kwa kina Brian,
Sijaienda.
jenda kwa kina Brian.
Uh-uh.
So the best thing that unataka tuite Brian uongee na yeye.
Hata naweza kwanza penda kumpigia simu tuongee na yeye.
Mupigie tuone juu kama unataka kumpigia mpigie, lakini mimi husema hivi, before mpigie simu unaweza angalia hiyo kamera juu anaweza kosa kukuja ama akuja. And maybe the only way unaweza mpea message maybe ni hapa, anaweza jipata amewatch hii video. Na maybe kuna kitu ya kumwambia, unaweza angalia pale kamera ukimwambia Brian ama baba Ryan, ukimwelezea pale,
Mi naweza penda Brian mahali yako, najua ananisikia.
mwambie najua penye uko unanisikia.
E, hata najua ananiona. Brian naweza penda urudi kwa nyumba, tuishi venye tulikuwa tunaishi. Watoto wanakuhitaji. Brian, rudi tu kwa nyumba. Yeah.
Hiyo ndio naweza mwambia.
Yeah.
So kama unaweza mpigia simu upigie tuone basi.
Naweza mpigia simu saa hii. Sasa najua hata nikipigia Brayo na hii simu yangu haizi shika. Juu hata simu yangu achukuangi.
Jo,
Naweza omba unisaidie simu yako nimpigie nayo.
so tufanye.
Nione kama atachukua hiyo yako. Hii yangu achukuangi.
Sawa, haina shida.
Huyu Brayo nilikuwa nampenda sana Brian. Sijui shida iliingilia wapi.
Acha tumpigie tuone venye ataongea, si ndio?
Naweza penda tu arudi.
Sasa nimpigie uongee na yeye ama
Wacha mimi niongee naye.
oh, piga na hii namba ingine. Piga na hiyo.
Hello.
Hello Brian,
Yes.
habari yako?
Salama sana.
Hiyo sauti unaijua?
Ah, hii sauti nimejua sana. Niambie ukaje?
Na kwa nini Brian nikikupigia simu yangu hata hauchukui?
Hawana simu yangu iko mbali kidogo.
Brian, hata huwezi nichukulia simu na unajua niko na watoto wako haki.
Niko kazi. Najua uko na watoto lakini sasa sababu ni ile unapatanga sometimes niko kwa kazi nimeshika kidogo. Sijui nibadilisha kazi.
Sasa ni kazi gani hiyo Brian imezida watoto wako?
Okay, najua ni kazi nzuri lakini
Eh, unajua nilikuwa nataka kukuelezea kuna ka video niliona kana trend hivyo kwa Facebook ama YouTube. Umekaona? Aki Brian, uliniacha tu kaenda hivyo.
Asi kuacha. Mchezo wewe shida yako ni huku unataka kunisikiza, unavuruga vitu vidogo vidogo ndio unaanza
Brian, imagine watoto wako wananiuliza baba ako wapi? Ninawaambia aje?
Watoto Mungu anasaidia. Watoto mmoja Mungu analeta watoto sahani yake.
Hey, lakini wacha nikwambia ya Mungu ni Brian, nilikwambia hautawahi succeed kwa life yako. Hakuna kitu utaendelea mbele. Hawa watoto wangu uliacha udhani unaenda kuzaa watoto wengine. Hakuna kuzaa utazaa. Hata niliona mkigombana hapo maneno na kusimama. Hautawahi simamisha hata, wacha nikuambie. Kuna kitu kama hiyo ita happen kwa life yako. Hautawahi furahia.
So una maana kwamba unasemaje Maksud?
Nimekwambia hata watoto hautawahi zaa wengine. Hawa ndio watoto wako.
Usijaribu kuniambia na wewe ndio mimi naumia saa hii. Mjue maisha
Brian, utaumia, utazunguka dunia, wacha nikwambie. Dunia utaizunguka.
So wewe ndio umeniharibu ama unajaribu kumaanisha nini wewe?
Mimi sijakuharibu, lakini nilikwambia utazunguka. Sitateseka na watoto wako na wewe unazunguka tu Nairobi.
Nimezunguka Nairobi vitu gani? Unajua
Sasa kitu gani? Hiyo kitu nimeiona si ni ukweli? Si ni ukweli Brian?
Ah,
Eh, we maisha we.
Hakuna kitu kweli iko hapo. Kweli gani iko hapo wewe?
Nimekwambia Brian, hautawahi simamisha. Hautawahi hiyo kitu haitaisimama.
Amekata simu.
Eh, amekata.
Sasa hapo umemuita ama mnagombana? Hmm? Jani, ulikuwa muongee hivyo ama ulikuwa unataka tumuite? Hello.
Hello.
Habari ndugu yangu.
Ah, fresh kabisa. Ongea nani?
Mimi naitwa Kito, Director Kito ama Kito. Niko mahali fulani na niko na bibi yako. Ah, kuna mambo mnaletana hapo kulingana. Si mimi ni ule jamaa tulikuwa na wewe juzi hiyo siku.
Ni wale mlele vurugu.
Ah, bro, nilikuwa nataka kukuona kidogo. Ningependa sana kukuona kama uko karibu tuongee kidogo hapa. Ya, kama ungependa kuja sana tuongee, mimi ningefurahia sana.
Okay.
Eh, juu maybe
Uko upande gani sasa? Ni mahali mbali au unaweza panda gari useme kwa mguu?
Ni mahali unaweza tumia gari. Maybe nikuwekea location.
Okay, hebu pin location basi tuone kama itakuwa sawa, nione kama Yes, kwa muda kwa siko busy lakini kwa muda kama dakika 1 hour nitakuwa niko kazi, so niharakishe kidogo.
utafika. Oh, unafaa uingie job.
Eh,
Huyu madam anakuongelesha unamjua?
Awe namjua.
So in short ni yeye alikuwa anataka kukuona. Ningependa sana kama ungekuja muongeleshane na yeye nyinyi wenyewe one on one.
Okay, sawa sawa.
Sawa ndugu yangu. Acha nikuwekee location ukuje.
Haya, sawa.
Sasa nikuulize wewe, akikuja unataka akuje umwambie nini?
Akikuja naweza penda tu arudi kwa nyumba, maisha iendelee, tulee watoto, achane na hiyo maneno mingi ya wasichana huko nje. Hiyo hata haitamsaidia
Uko bado uko na uchungu.
sana. Arudi kwa nyumba, alee watoto.
Mtoto wa kwanza ako na miaka ngapi?
Mtoto wa kwanza ako 4 years, Wa pili ako 3.
Na wa pili? Ako 3 years.
Yeah.
Acha tuone akikuja venye mtaongea, venye nyinyi wenyewe mtasikizana. Si ni ukweli?
Hata mimi naweza penda arudi kwa juu nilikuwa nampenda sana.
Na huyu msichana mwingine?
Sasa unaona hiyo msichana mwingine alikuja kuchukua bwana yangu. Sasa si yeye aende akatafute wake.
Kuna kitu nimesikia ukiongea hapa ati hiyo kitu haitaisimama sijui nini, na by then ni Maybe huyu demu alikuwa hapa akacomplain the same same issue, jamaa simami, sijui nini na nini. Hebu unaweza nipea kastori kuhusu hiyo kitu? Unaweza? Pole pole.
Hiyo kitu acha nikwambie. Hiyo ni maneno tu ya Mungu. Juu huwezi acha mtu na watoto azunguke tu na watoto wake hawakule shida, alafu mtu aende tu hivyo akuache.
So you are trying to mean that you are trying to mean that kila mtu akiacha bibi yake aende, Mungu anampiga kiboko, hiyo kitu inakataa kusimama.
Hiyo ni maneno ya Mungu Lazima apatane na hiyo.
Hiyo sasa ndo mambo iko.
Hiyo maneno hata
Ama maybe umekimbia mahali hivi ukamsunda mahali ndio.
Mi hata ni mtu wa church, hata pastor anaweza kuelezea. Mi ni mtu wa kanisa sana.
Ufanyangi hiyo mambo. Ya mtu mwingine alisema
Hiyo maneno wanasema hata nilishangaa.
Ya mtu mwingine alisema ati watu wanajifanyanga wa kanisa wao ndio wamejificha, lakini mengi wanafanya.
Mi hakuna kitu nimefanyia bwana yangu. Ile kitu nataka tu arudi kwa nyumba.
Okay, sawa. Si tumesema asanteni sana as wana True K TV. Tutungojee bwana yake akifika basi. Tuone nini wataongea, mimi ndawapea time wajiongeleshe. Tuone watafikia wapi. Mimi nimesema asanteni sana na tukutane akifika. Bye bye.